Hands one more time while you're singing. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Father God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, yes, Lord. Amen, amen, amen. Thank you so much, team.
Amen.
Can we clap our hands to our team right here?
Asanteni sana praise team. Tuwapigie makofi. Hallelujah.
Pastor Emmanuel, you have a great team.
Pastor Emmanuel na team nzuri sana.
Amen, amen. We bless God for you, and I just want to thank you so much.
Hallelujah. Tunamshukuru Mungu kwako.
I just want to take this opportunity to introduce myself one more time.
Na chukua nafasi hii nijitambulishe kwa mara ya kwanza.
As the pastor mentioned, my name is John Kazilo.
Kama pastor alivyosema, jina langu ni John Kazilo.
I live in Atlanta, Georgia.
Naishi Atlanta, Georgia.
What I will say, I just want to thank God for when Pastor reached me up and he mentioned that, would you come and preach on this Sunday?
Mchungaji aliwasiliana na mimi kuniambia kwamba unaweza kuja kushirikiana nasi kwenye hii ibada.
And I said yes.
Nikasema ndio.
Amen.
Hallelujah.
Nataka ni mshukuru sana Mungu.
I want to thank God.
Amekuwa ni Mungu wa ajabu sana.
He's been an amazing God.
And for those who were here like a 2-3 months ago,
Kwa wale mliokuwepo kama miezi miwili mitatu hivi ilivyopita,
and I think we met each others.
nafikiri tulikutana.
And I thank God for you because you're back again and I'm here again.
Nashukuru kwa sababu bado mpo na nimerudi tena.
Amen. Watu wa Georgia wanawasalimia sana.
The people from Georgia are greeting you.
I know for one of my group, we always do a prayer line. I told them I will be traveling to Ohio.
Kwenye group yangu waga nafanya prayer line, niliwaambia nitakuja Ohio.
Na naamini kwamba walikuwa wanaiombea hii safari.
I believe you are praying for this journey.
Yeah, I don't want to waste so much time and we will go straight to the Word of God.
Kabla tujapoteza muda mwingi, tutaenda moja kwa moja kwenye neno letu.
There is something God put in my heart.
Kuna kitu ambacho Mungu ameweka kwenye moyo wangu.
At the time I was just praying and I asked God what I'm going to speak this morning.
Kuna wakati nilikuwa naomba namuuliza Mungu naenda kuongea nini asubuhi ya leo.
And the Spirit of God told me you need to speak about restoration and recovery.
Roho wa Mungu akaniambia niongee kuhusu rejesho na
Recovery.
naweza kusema kama uponyaji.
Ni neno ambalo linaambatana ambatana kwa Kiswahili,
It's a word that connects in Swahili.
lakini lina maana mbili au maana tofauti kama mbili, hazipishani sana.
They have two different meanings that are not too far apart.
When we say restoration or to restore,
Tukiongelea kuhusu rejesho au kurejesha,
it is the act of returning something that from the former owner,
ni tendo la kurudisha kitu kwa ile hali iliyokuwepo mwanzo,
or to return something to the same condition.
au kurudisha kitu kwenye condition iliyokuwepo mwanzo.
Oh, what I can say is the time that is restoration is just to repair something was broken pieces.
Anaweza kusema pia ni tendo la kutengeneza kitu ambacho kilikuwa kimeharibika au kimevunjika.
Refurbishing
Kujenga au kujenga niseme,
or fixing.
kutengeneza
Or we can say to rebuild again.
au kujenga upya.
Watu wangapi wanajua kitu kilichobomoka halafu kinajengwa tena? Wangapi wanafahamu?
How many people know something that's been destroyed and is being rebuilt again?
And some of you guys have been, I can say that some of you guys went through the same situation before.
Tunaweza kusema kuna watu wengi ambao tumeshapitia hiyo hali.
For those who went through the same situation before, I think you will be able to connect to what is in my heart.
Kwa wale ambao wameshapitia hii hali, mnaweza mkajua ninachotaka kuongea.
God is going to reconstruct again to bring things that has lost back to you one more time.
Mungu ataenda kurejesha vile ulivyopoteza tena.
Can you clap your hand to Jesus?
Utumpigie Yesu makofi.
Unajua ukiambiwa kwamba vinaenda kurudi vilivyopotea, you must rejoice.
When you are told that you're going to receive what you lost, you should be happy.
Praise God.
Praise, tumsifu Bwana Yesu.
And recovering, it come with upgrading.
Na urejesho inatokea na kupandisha au kunyanyua juu.
Kuwa upgraded. Let me tell you one story.
Ngoja nikwambie story moja.
Nyumba, sitaki kusema labda kanisa au nyumba. Nyumba inapoungua moto
Let me give an example. When a house is burnt down,
and you have an insurance for your house,
na una insurance kwenye hiyo nyumba,
and the house is burned down completely.
na nyumba imeungua kabisa mpaka chini,
And the process that the insurance will do is just to rebuild the house again.
na insurance kitachofanya ni kujenga nyumba tena upya.
And when they are rebuilding the house, the house was old, let's say house was old like 30 years or 20 years was built.
Wakati wanajenga nyumba, tunaweza kusema nyumba ilikuwa miaka 30 kabla haijaungua.
When at the time of rebuilding the house,
Wakiwa wanajenga tena nyumba,
the builder will not use the material that was built in 20, 10, 15, 20, 30 years ago.
mjengaji hawezi kutumia vile vifaa vilivyotumia miaka 20, 15 iliyopita.
The builder will use the material that is new, that is being manufactured within 2-3 years, the new other stuff that will be used to build the house. Material ya miaka ya zamani.
They cannot build a house with old stuff.
So we call this is going to be an automatically upgraded of your house.
Tunaweza kusema hii ni nyumba tayari ambayo imejengwa upya tena.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu wanaenda kuwa upgraded this time.
Kuna watu ambao wanaenda kunyanyuliwa sasa hivi.
Before the end of this year, you're going to be upgraded.
Kabla mwaka huo hujaisha utaenda kunyanyuliwa.
It doesn't matter what the devil has stole from you.
Haijalishi shetani ameiba nini kutoka kwako.
God is going to bring back to the same stage that I was before, and it's going to be upgraded to you.
Mungu ataenda kurejesha upya tena.
Can you shout and clap your hands to Jesus?
Tumpigie Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, this is amazing. Ukiambiwa kwamba nyumba yako inakwenda kutengenezwa vizuri sana. This kitchen cabinet is not going to be the same.
When you are told that
You're going to have a new cabinet for the same house that is you see now they've been built.
unaambiwa kwamba unaenda kuwa na jiko jipya kwa nyumba hiyo unaona inajengwa.
So the carpet will be brand new.
Kwa hiyo kila kitu kitakuwa kipya tena.
Everything in your house will look new.
Kila kitu ndani ya nyumba yako kitaonekana kipya.
So what I can say for what you when you've been through
Nachoweza kusema ambacho ulichopitia ni ambayo ni kitu kipya tena kwako.
is an upgrade to you. Unaweza ukamshukuru shetani ukamwambia kwamba umeniongezea uthamani.
You can tell the devil, thank you because you've increased my value.
Umeniongezea uthamani.
You've increased my value.
Watu waliokucrush down,
Wale waliokuponda, those who spoke about you, the ones who talk bad about you, they have increased your value.
waliokusema vibaya, waliokuchafua, wamekuongezea thamani. Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah!
Hallelujah.
Amen, amen. Nina dakika chache sana.
Amen. I have a few minutes.
Tunakwenda kuzungumza, naamini kwamba you're not going to come out the same as you came in.
We're going to talk and I believe that. Naamini kwamba hutatoka ulivyoingia.
God is going to do something to your life.
Mungu ataenda kufanya kitu kipya kwenye maisha yako.
Atakufuta machozi yako.
He's going to wipe off your tears.
Recovery, that means, is an action of process of regaining your possession again. And recovery also is a stage of controlling of something that you have owned before. Recovery and also is a stage of recovery, let's say your family or your possession that a family owned is coming back to you.
Uponyaji au kupona ni kurudisha kitu kwenye ile hali halisi iliyokuwepo mwanzo.
Kwa sababu unapokuwa ulikuwa katika hali ngumu ya magonjwa
If you are sick or going through sickness,
au umefikia kwenye stage ambayo sina matumaini kabisa,
or you've come to a stage where you have no hope at all,
Mungu anapoanza kurecover,
when God starts healing you,
you will see things are moving around.
utaona vitu vinageuka.
Miguu inaanza kunyoka,
Your feet will start growing again.
utaanza kuinua hatua moja baada ya nyingine.
You start one foot in front of the other.
Kama ulikuwa unatumia gongo, kukurejeshea kipande kwa kipande.
If you're using a stick, God starts bringing it back piece by piece.
Na baada ya hapo umekwisha kukusanya vyote, unaviweka pamoja na inakuwa kitu kamili.
And after that, you've collected it all back. You put it all together. It becomes one whole thing.
Ngoja nikupe mfano.
Let me give you an example.
Naomba nimwite, can you come here, my brother?
Kakaangu, naomba uje kidogo.
Yes, njoo hapa. Na wewe mtumishi wa Mungu uliyekaa, njoo, njoo.
And also you,
Asante sana, asante sana. Samahani sana kukuita, wengi hawapendi kuletwa mbele hapa, lakini
they don't like to be called in front.
we just want to do something. God bless you so much.
We just tunataka kufanya kitu kidogo tu, Mungu awabariki.
What I'm speaking about recovery,
Nikiongea kuhusu kuponya,
I just want to bring my brothers here so we can see what God does to recover something from you.
nataka nionyeshe Mungu anafanyaje uweza kurejesha kitu tena.
Nitampatia,
I'm going to give.
this is my Bluetooth.
Hii ni Bluetooth yangu.
Na kitabu, of course, let's say, I have my, just an example right here.
Nitatumia tu mfano kidogo hapa.
I got my hotel keys.
Na funguo zangu za hotelini hapa.
So I'm giving these stuff to my brother here.
Na mpa hivi vifaa kakaangu hapa.
Uvishikilie.
Just hold them.
Jina lako unaitwa nani? Ben. Thank you so much, Ben. Hebu simama hapa, Ben. Na my brother, what's your name?
Ben is going to stand here.
Ligogo. Sawa kabisa. Asante sana, Ligogo. Okay, so what I'm going to do now, Brother Ligogo, si ndio?
Nachoenda kufanya sasa, Kaka Ligogo,
Atakuja avinyakue hivi vitu.
he's going to take those things.
Kaka Ligogo atakuja kuchukua hivi vitu.
He's going to take those things.
Halafu tunataka kuona jinsi gani recovery inavyokuwa inafanyika.
I'm going to show you how recovery is going to take place.
Okay, so Rigogo, can you take the stuff from Ben?
Chukua hivyo vitu kutoka kwa Ben.
Rigogo anavichukua na kitu ambacho nilichotaka kifanyike kwa Rigogo, anavichukua vitu, nitampatia mfano. Anachukua vitu kama hivi, alafu anavitupa chini namna hii.
Oh, he's going to take the things from Ben and then he's just going to throw them.
Don't pick them up here. Don't, usivichukue kwanza, viache, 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 viache.
Usivichukue tena.
Nataka vile vitu vimedondoka, vimetupwa, some of them have been misplaced.
The things that are on the floor, they are thrown down. Vitu vingine viko vimesambaratika.
Na kitu gani ambacho kitakachofanya
What's going to make for Ben to be happy?
huyu mtu aweze kufurahi? Basically Ben hataweza kufurahia.
Ben, he will not be happy.
Kilichofanyika, amepokonywa na Igogo.
What took place? Ligogo took his stuff
Igogo ametupa vile vitu.
and he threw away the things that he took.
And Ben doesn't have anything right now.
Now Ben hana chochote sasa hivi.
Basically, he will turn to be an angry man.
So ataenda kuwa mwanaume mwenye hasira.
Atakasirika, atasema umefanya nini?
Atakuwa amekasirika. He's going to say, what have you done?
Kwa nini umefanya hivi?
He said, why are you doing this?
Na ile hasira anaweza itamchukua muda pia kuanza kuviokota.
So the anger is going to take him a while to pick up the things that he lost.
Kitu ambacho kitakachofanyika
What's going to take place
ni uvumilivu wa Ben,
is the
the patient, that will make him to go back
patient that Ben has, ambacho kitamfanya aweze kurudi kuvichukua
to restore each and every one
kila kilichopotea
na akirudisha kwake.
and to restore back to himself.
Ben, can you go and look at your stuff and pick it up?
Ben, nenda kachukue vitu vyako ambavyo vimeangushwa.
Ben anatafuta nani yangu, Bluetooth yangu, cover iko kule.
Anaenda kutafuta. He's going to look for the Bluetooth if it's there.
One of my earbud is right there.
When
And another earbud is right there.
kingine kiko huku.
Ben, what is trying to do now?
Ben anajaribu kufanya, anajaribu kutengeneza
He's going to restore everything like how it was before.
kila kitu kilivyokuwa mwanzoni.
One go to the left and the other one go to the right.
Moja ya mkono kushoto, wengine kulia.
That's how God does.
Ndio hivyo Mungu anavyofanya.
When you lost your stuff, the devil has stole your stuff.
Utapopoteza vitu vyako, shetani ameiba vitu vyako vyote.
The only thing God want to command to return your stuff.
Mungu atachoenda kufanya,
Ndivyo anavyokuwa anavyookota.
that's how God picks back your things that you recovered it all.
Umevipata vyote. Thank you so much.
Mungu akubariki.
Sasa nimeeleza hii ili uweze kuelewa kwa nini.
I've shown you this so you can understand.
Asanteni sana, asanteni sana. Mungu awabariki.
Thank you so much.
Can you clap your hands to Jesus?
God bless you guys.
Thank you so much.
God bless you.
Na vimepatikana vile vitu. So let's go to the Bible.
So everything has been recovered now. Let's go to the Bible.
What the Bible say, we're going to read the scripture from, we're going to go to Joel chapter 2 and verse 25. The book of Joel, chapter 2.
Joeli.
Joel.
Yoeli 2.
Joel, yeah, chapter 2, verse 25.
Yoeli 2:25.
If you can read in English, that will be perfect.
Nitasoma kwa Kiingereza, nitatumia NIV.
Amen.
Joel 2:25, I'll read. I will repay you for the years the locusts have eaten, the great locust and the young locust, the other locust and the locust swarm, my great army that I sent among you.
Amen.
Amen.
The Bible says, I will pay you back what you have lost. The locust, nzige na mandumandu zilizoiba kwako au zilivyo consume, Bwana atarejesha.
God will restore everything the locust and the cankerworm stole.
Praise the Lord.
Praise God.
Na hii inaeleza kwa sababu Prophet Joel,
This Prophet Joeli au Nabii Yoeli
Nabii Joel, he was speaking to the nation of Judah,
alikuwa anaongea kwa taifa ya
Wayahudi.
Wayahudi.
The nation was divided in two pieces.
Wayahudi walikuwa wamegawana kwa upande mbili.
For those who read the Bible,
Kwa wale mnaosoma Biblia,
you will see it was another kingdom that was in the south.
tunaelewa kwamba kuna ufalme mwingine ulikuwa kusini.
So God spoke to Joel to tell the people
Mungu akaongea na Yoeli kuambia watu
or to bring a message of hope
kuleta message ya tegemeo
and a message of repentance.
na message ya kutubu.
That's why you see, if you read Joel, you see and he's talking about all children, all mother cry for your family, cry for your children. And it was a message of repentance.
Utaona kwamba Yoeli kwenye kitabu kisoma alikuwa anasema, mama lilieni watoto wenu. Ukiona hii ni message ya toba.
And this one came because they were going through trials and a tribulation at that time.
Inaonekana hapo walikuwa wanapitia magumu wakati huo.
And God was telling them they will come to an end. This is not going to be a lifetime struggle.
Mungu akawaambia kwamba kuna mwisho, hii haitakuwa daima.
Ndio maana Joel alipowaambia kwamba Mungu amesema atarejesha kile kilichoibiwa kwako.
That's when Joel told them that God is going to restore everything that's been stolen from you.
Na wakati napozungumza hivi, ninajua kwamba kuna watu ambao wamepoteza,
While I'm talking like this, I know that people who have lost things.
watu ambao shetani amechukua vile ambavyo Mungu alikuwa amewapatia.
There are people who've lost the devil stole what God has given them.
Inawezekana ikawa ni afya yako, inawezekana ikawa ni mali zako, inaweza ikawa ni utu wako,
It could be your health. It could be your wealth. It could be yourself or your soul.
vitu vyako, labda utu wako kwamba umedharauliwa, ulisemwa vibaya,
It could be that people spoken evil about you.
umeumizwa sana mpaka ukajiona wewe sijui kama hufai,
You've been hurt badly. So you even look at yourself like you're nobody.
au watu wanakuona kama wewe vile hufai kwa zile message walizozisikia kwa ajili yako.
Or you feel like you are not worthy because of the messages or words people spoke about you.
Na hii mara nyingi watu, shetani anawatumia watu,
And this is when the devil uses people.
and always used to destroy people.
And the devil uses people to destroy people.
People can come as agents of the devil
People can come as watu wanakuja kama mfano useme wa shetani
to destroy you.
kukuharibu.
Sometime wanakusingizia mambo
Sometimes they accuse you of things ambayo that's not you.
ambayo sio wewe. Wanaweza kukuita mhuni, wanaweza kukuita mchawi, wanaweza kukuita labda wewe ni malaya,
They can say that you're a hooligan. They can call you a witch. They can call you a prostitute.
wanaweza kukuambia you are a womanizer.
Wanaweza kuambia unapenda wanawake.
Na hii imekuwa wakati mwingine inafanyika sana, inawachafua watumishi wa Mungu.
This happens a lot and it kind of destroys the servants of God.
What I'm saying this, because I know sometime myself I've been there.
Nachosema ni hichi. Najua mimi mwenyewe nimeshapitia huko.
The devil doesn't like what you do.
Shetani hapendi kile unachokifanya.
Will try to paint you really bad.
Atataka kukuchora vibaya sana.
So to take out inside what God had put inside you.
Kutoa ndani yako ambacho Mungu alichoweka ndani yako.
Na usipojua una ukasimama,
And if you don't know and to stand,
you will end up in depression and miserable.
utaishia kuwa dhaifu na mtu jijui.
Nilikuwa nasikiliza, naangalia kwenye mitandao,
I was watching social media.
unashangaa watumishi wakubwa wanapochipukia.
You see a lot of great servants just rising up.
Ndio maana huwa tunasema kwamba every level
We say, tunasema kwamba kwenye kila level Kuna shetani kwenye hiyo level.
there is another devil. Wanakusema wanavyoweza kusema.
They can talk the way they want to talk.
Lakini hebu ngoja nirudi kwenye message yangu,
Let me go back to my message.
kwa sababu nataka kusema kwamba kuna wakati Mungu anakwenda kurestore kila ambacho shetani alikuwa ameshakichukua.
There are times that God is going to restore what the devil stole from you.
And I agree, sometime
Saa ingine nakubaliana,
unaweza ukawa umecreate mwenyewe the whole mess.
unaweza we mwenyewe ndio umefanya hivi vyote vitokee.
You have been created the whole mess yourself sometime.
We mwenyewe ndio sababu ya hivi vyote kukutokea.
But our God is still God.
Lakini Mungu bado ni Mungu.
Still you can repair again.
Bado atatengeneza pale ulipoharibu.
You will come back to him and say, Lord, I'm here.
Ukirudi kwake useme, Mungu niko hapa.
Ukimkumbuka yule mwana mpotevu
When you remember the prodigal son,
alipokwenda kwa baba yake baada ya kutapanya mali zake zote,
when he went back to his father after he lost everything, ye mwenyewe alifanya hizi vurugu zote.
he created the whole mess by himself.
Ye peke yake.
Lakini aliposema kwamba
When he said,
iko siku nataka nirudi kwa baba yangu,
one day I want to go back to my father.
after he spent all the time up there,
Alivyotumia muda wake wote huko nje,
ameharibu mali, kafuja mali,
he lost all his wealth.
and maisha yake yakawa miserable,
Na maisha yake yaliharibika sana.
he remembered to go back. He remembered to go back.
Akakumbuka kurudi kwa babake. Akakumbuka kurudi nyumbani.
He remembered to go back.
Akakumbuka kurudi.
Hujapoteza muda, bado unaweza ukarudi kwa Bwana wako.
You have not lost time. You can go back to your father.
Na alichokifanya Mungu anakutengeneza tena upya.
And what God has done, He is going to restore you.
Remember this whole story
Kumbuka hii story ya the mtoto, the prodigal son, when he went back to the son, the father received him.
ya huyu mwana mpotevu. Alipoenda kwa baba yake, alimpokea, alimfanyia sherehe kubwa sana,
He did a great celebration for him.
na watu wetu walishangaa.
And people were surprised.
Na ukiona kwamba kuna mambo, ngoja nitakwenda kusoma, kuna ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 23 na ule mstari wa 39.
We read the book of Luke chapter 23, verse 39.
Ukipata unaweza ukasoma Luka chapter 23 na ule mstari wa 39. Hiyo. Can you read that for me in English?
I'll read it in English.
Yes.
One of the criminals who hung there hurled insults at him. "Aren't you the Messiah? Save yourself and us." But the other criminal rebuked him. "Don't you fear God," he said, "since you're under the same sentence?"
Amen. And go to the next chapter. And the next verse, yes.
41 verse. We are punished justly, for we are getting what our deeds deserve. But this man has done nothing wrong. 42. Then he said, "Jesus, remember me when you come into your kingdom." 49.
These two guys created the whole mess.
Hawa wezi wawili waliiba, walifanya vurugu.
They deserve to go to the cross.
Walistahili kwenda kuuliwa.
As you see what he was saying,
Unaona alichokuwa anasema?
the second person, he said, God, remember me in your kingdom.
Wa pili alikuwa anasema, Mungu nikumbuke kwenye ufalme wako.
And Jesus replies to him, surely today you will be with me in paradise.
Na Yesu akamjibu, hakika leo utakuwa nami peponi.
Peponi. So hata kama umecreate the whole mess,
Hata kama umetengeneza, umeharibu sana,
bado Mungu hawezi akaangalia maisha yako ya nyuma yalivyokuwa.
God will not look back to where your life was.
Still utakwenda kurejeshewa tena utukufu ule wa mwanzo.
God will still restore the first glory.
Bwana anakwenda kurudisha ule ule utukufu wa mwanzo.
God likes to restore the first glory.
Hautakuwa kama ulivyo tena.
You cannot be the same way you are.
Mungu anakwenda kubadilisha maisha yako.
God is going to change your life.
Hii ilikuwa ni free ticket kwa yule jamaa
Hii ilikuwa ticket ya bure to enter into paradise.
ya kuingia paradiso. Kwa siku hizi ingetokea hivyo,
In this time, if that happened,
watu wasingejua ni nini ambacho umekifanya.
people will not know what happened to you.
Angekuwa tu ni mchungaji anazungumza vile, unaweza kusema amepokea rushwa.
If it was a pastor saying that, people saying, oh, he received bribery.
Lakini Mungu wetu si Mungu wa kupokea rushwa.
But God is not a God who can be bribed.
Mungu wetu si wa kupokea rushwa.
God does not receive bribery.
Na ndio maana anasema kwamba kuna wakati unaweza ukaangalia vitu ambavyo ulivyovipoteza
Sometimes you can look back at the things that you've lost
na unaona kwamba itachukua muda gani kurecover.
and you see how long it's going to take to recover.
It doesn't matter ilichukua muda gani.
It doesn't matter how long you lost it.
It just blink of an eye, God is going to restore.
Inaweza kuwa kidogo tu Mungu akarudisha.
Furaha yako itakwenda kurejea tena.
Your happiness will be restored.
Amani yako itakwenda kurejea tena.
Your peace will be restored.
Because our God is, He is a God of restoration.
Kwa sababu Mungu ni Mungu wa urejesho.
Our God is the restoration God.
Mungu ni Mungu wa urejesho.
There is nothing impossible to him.
Hamna kinachomshinda yeye.
All things are possible.
Kwa Kila kitu kinawezekana.
Hebu sema mahali pale, yote yanawezekana.
Tuseme everything is possible.
Yote yanawezekana.
Everything is possible.
Na wakati wowote unaweza ukaona kwamba kuna njia mbili ambazo nataka nikwambie, halafu tutakwenda kuomba.
There are two ways that you can be restored, and we're going to pray.
Hatua mbili ambazo, ya kwanza, jinsi gani utaweza kujiondokana na yani kurejesha vitu ulivyopotea.
I can tell you two steps or two ways that you can be restored what you've lost.
How you going to claim back that you have lost?
Jinsi gani utaenda kurejesha ulivyopoteza.
Kuna la kwanza naweza nikasema kwamba you have to acknowledge that your stuff has been stolen.
First, lazima ujue kwamba vitu vyako umepoteza.
And if you acknowledge that your stuff has been stolen, so you need to acknowledge who stole your stuff.
Kwanza lazima ujue umeibiwa vitu.
And
Mbili, na nani ameiba vitu vyako.
hallelujah. And also, how are you going to fight for?
Utapigana vipi?
So this is what happened. Anytime the devil stole from you,
Saa yote ile ambayo shetani anakuibia,
there is a pain we will go through inside you.
kuna uchungu ambao utasikia ndani yako.
Kwa sababu shetani yeye ni mwizi. Ukisoma katika kitabu cha John chapter 10 verse 10, Biblia inasema kwamba shetani yeye ni mwizi, amekuja kuchinja, kuua na kuharibu.
And we see in John chapter 10 verse 10 that the thief has come to steal, kill and destroy.
Kwa hiyo utakuwa umejua kwamba hapa ni shetani, hata kama ni mjomba wako ametumika,
You know that this is the devil, even if he used your uncle.
hata kama ni ndugu yako ametumika,
Even if it's a relative who did it.
huyo atakuwa ametumika tu.
He is just a vessel that the devil used.
You don't need to fight with that person
Uhitaji kupigana na huyo mtu kwa sababu ametumiwa na shetani.
because he's been used by the devil. Anaweza akawa ni mtu wa karibu yako kabisa, mliaminiana vizuri sana, bara ameshatumika na shetani kwa ajili ya kuharibu,
It can be somebody who's really close to you. You trusted each other a lot, but you've already been used by the devil to destroy you, to destroy your being, to destroy your wealth,
kuharibu utu wako, kuharibu mali zako, hata kufikishana sehemu ambazo sio nzuri.
even to get to a place where it's not good.
Sometime unaweza ukakuta mtu mpaka ameweza kukozi kifo. Hizi mtu amesema kwamba daktari huyu amesababisha huu mauti wa mwanangu,
I've heard stories where people say the doctor has caused the death of my child,
au this doctor amesababisha mahali au hali ya mtoto wangu jinsi alivyo.
or the doctor has caused this problem to my son or daughter's health.
And you know for sure
Na unajua hakika,
kwamba maisha haya nisingekuwa hivi kama fulani angenifanyia hivi.
you know that this life will not have been this way if somebody did this to me.
Ni vigumu sana kuweza kufika na kufurahi.
It's very hard to get to a place where you're happy.
When it comes to the person that you love,
Ikifika sehemu kwa mtu ambaye unampenda,
the person that you guys grew together,
mtu ambaye mmekuwa naye pamoja,
the person that you serve together,
mtu ambaye mnatumika pamoja,
and something come from him just like that.
na kitu kinatokea kupitia kwake kirahisi hivyo.
Sasa naweza nikasema kwamba wakati mwingine sasa tukienda chapter 2,
When we go to chapter 2,
unapotambua, yani nafasi ya pili, unapotambua kwamba kuna kitu kama hiki kimefanyika,
number 2, when you realize that something like this has happened,
unatakiwa kumuuliza Mungu,
you're supposed to go and ask God,
Bwana nisaidie katika stage hii,
God, help me in this situation.
uelewe kwamba nini nachotaka kufanya sasa,
And knowing what I'm supposed to do right now.
ili Mungu aweze kuweza kurudisha kile ambacho kilichopotea.
So God can restore what has been lost to you.
Kuna vingine naweza ikachukua muda, vingine haitachukua muda.
Some things may take a long time. Some may not take a long time.
Umelia machozi kwa muda mrefu, but the season is, this is a serious season.
You've cried for a long time. Lakini huu ni wakati wako.
Mungu anaweza kurejesha.
God can restore.
Unachoweza kufanya is just to forgive yourself
Unachoweza kufanya ujisamehe tu na usamehe wengine.
and forgive others. Cha kwanza, jisamehe mwenyewe and ask forgiveness for your neighbors, for those who did wrong to you.
First, forgive yourself and pia umsamehe jirani yako kwa wale ambao wamekutendea ubaya.
Release any guilt.
Achilia uchungu wowote.
Release any shameness that you think like maisha yangu haya ndo niko hivi.
Achilia aibu yoyote ambayo unayo.
Bitterness towards yourself and towards your neighbors.
Uchungu kwako mwenyewe na wengine.
Bitterness towards the person who caused.
Uchungu ambao kwa yule ambaye amesababisha.
Ukiwa ukirelease hivyo vitu,
When you release those things,
Mungu atakuja kufanya kitu kwa ajili yako,
God will do something for you.
na Mungu atakwenda kurudisha kila ambacho kilichoibiwa.
And God will restore what has been stolen.
You have to calm yourself.
Inabidi uwe mtaratibu.
Unaanza kupiga mahesabu jinsi Mungu atakavyoanza kurudisha.
You start calculating how God is Going to restore.
Amani yako inapoingia ndani ya moyo wako, utajikuta unainuka na kuanza kumshukuru Mungu
When you have peace in your heart, you see that you're rising up and thanking God and saying, "Thank you, God, because you've seen me.
na kusema, "Mungu asante kwa sababu umeniona." Mungu asante kwa sababu umeniona.
Thank you, God, because you've seen me."
Tukienda kusoma katika kitabu cha Isaya
When we read the book of Isaiah,
sura ya 42 na ule mstari wa 22,
chapter 42 and verse 22.
alafu tutakwenda kusimama tuweze kuomba baada ya andiko hili.
After reading this verse, we are going to stand.
Lakini kabla hajasoma,
But before I read,
nakwenda kusema kwamba there is a time you need to understand that God will be with you.
Kuna muda inabidi uelewe kwamba Mungu atakuwa nawe kila wakati.
Every time. You have to find a time to break every stronghold,
Inabidi utafute muda uvunje
to recover what you have lost.
kila ulichopoteza kuweza kurejesha,
When you recover what you have lost, you need to take the time to break any curse.
uweze kurejesha ulichopoteza, Kuvunja kila laana.
Curse juu ya maisha ambayo shetani anatumia,
What the devil is using,
unaivunja hizo laana zote kwa jina la Yesu Kristo.
you break every curse that the devil is using in the name of Jesus Christ.
Kwa sababu tunajua kabisa Kristo aliangikwa msalabani
Because you know that Jesus was hung on the tree
na alikufa akazichukua ghadhabu zetu zote,
and he died and took all our sins.
Alichukua laana zetu zote.
He took all our curses.
Aliitwa yeye kuwa ni mtu wa laana kwanza, ili sisi tuweze kupona, ili sisi tuondokane na laana.
He was called a curse so we may be healed, So we can be restored.